Wanakizingira kisima alichosemekana kujitumbukiza baada ya kupokea matokeo yake ya mtihani aliyofanya hivi majuzi. Karen Onyango mwenye umri wa miaka 22 alikuwa ni mwanafunzi wa shule ya upili ya Moi Nyabohanse, eneo la Kuria. Ikiripotiwa kuwa sio mara yake ya kwanza kufanya mtihani wa kidato cha 4. Mwaka 2015 alifanya mtihani huo huo katika shule ya upili ya Osingo.
Alikuwa anaheshimu Mungu, hata akiingia nyumbani hapa, akiingia kwa wazazi, lazima nawauliza kama wanaenda kanisani.
Waliomwona mwisho wanasema kuwa alitoka nyumbani usiku wa jana saa 2 usiku na kuishia ndani ya kisima hiki. Familia hiyo ikiingia wasiwasi na kumtafuta kwa muda mrefu na kisha kumpata kisimani, ikiwa ni kisa kilichoacha nyuma huzuni tele.
It is very much shocking because here in our village we only have few ladies who make it to high school and perform better the way Karen did it. We really expected much from Karen, and we knew that Karen was